La 37 ama 37, tuelekee kwenye shina 35 ambalo ni shina la Kericho, na ni kwamba wafanyabiashara mjini humo wametoa lalama zao kwa serikali ya kaunti kwa kutotamatisha soko jipya ambalo limekwama kwa muda mrefu. Gavana wa Kericho aliahidi mwaka 2023 kwamba mradi huu ulikuwa umekamilika na tayari kwa matumizi, lakini hadi sasa wafanyabiashara bado hawajaruhusiwa kulitumiwa jengo hilo. Winnie Chepkemoi kutoka Kericho anatuarifu zaidi.
Hata baada ya runinga ya NTV kuangazia changamoto ya wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao katika mji huu wa Kericho, bado serikali ya kaunti ya Kericho haijaweza kukamilisha soko jipya lililoko katika mji huo.
Tumekaa hapa tumeteseka, mvua inatunyeshea, mvua ikinyesha vitu zetu zinaenda zinaloa na maji. Mimi nauza slippers na soksi. Sasa naomba serikali ya kaunti mkuja hapa mtufungulie soko yetu.
Tuliona soko imeanza kujengwa, tukakuwa na furaha tutaingia, lakini haja yetu ni ile hali tumeona imechukua muda mrefu. Tunaomba viongozi yetu wachukue hatua.
Tena unaona saa hii nimesweat, jua inawaka. Wakati wa mvua tena tuko na shida. Sasa tulikuwa tunaomba usaidizi, soko ijengwe ikuwe sawa, ndio tusinyeshewe, tusipikwe na jua.
Gavana Kericho, kuja utufungulie hii soko, tunanyeshewa nje na umeunda soko hapa, hakuna soko, tunanyeshewa hapa nje, tunafukuzwa, tukienda huku tunafukuzwa.
Walitutoa hapa wakatupeleka huko chini jua kali, mpaka leo wameshindwa kufungua hii miaka karibu miaka 5 inapotea sasa. Mara ya pili hawana choo, hatuna toilets na nyumba yote haijakamilika. Hata ukiona hapa, hii si finishing, hii sio finishing. Mwisho kama walisema wanajenga soko, soko inakaa kama like mahali pa majani chai. Tunashindwa hii soko ni gani?
Na kwa sasa wafanyabiashara hao wako na imani na serikali ya kaunti ya Kericho ya kwamba soko hili litakamilishwa. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.